Najua watu wengi hujiuliza kuhusiana na uchawi, na hasa uchawi chimbuko lake ni nini na ni wapi. Leo twende pamoja tuangalie nini uchawi. Katika kuhangaika kufanya tafiti hii ya kugundua hasa asili na chimbuko la uchawi, nilipita katika vitabu na maandiko mbalimbali yakiwemo maandiko matakatifu ya dini, ikiwemo dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, lakini pia bila kusahau vitabu mbalimbali vya wanasayansi na wanahistoria wakubwa waliopata kuandika kuhusiana na uchawi. Na nilipitia kitabu cha Dr. George Macaulay wa Uingereza na nikagundua vitu vingi kuhusiana na uchawi. Na katika kufanikisha tafiti hii, basi nilianza tafiti zangu katika kitabu kitakatifu cha Quran, kitabu kinachofuata na wafuasi wa dini ya Kiislamu, ambapo katika sura nambari 2 aya nambari 102 Allahu Azza wa Jalla anasema, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafaru Suleimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihri ma unzila ala malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimuna min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun alaykum fala takfurun. Na tafsiri ya maneno hayo yalikuwa yakimaanisha kwamba wakafuata wale waliofuata mashaitani. Kwa hakika hao mashaitani walimsingizia Suleiman kwamba amekufuru, kwamba aliongoza kwa kutumia nguvu za kiuchawi. Lakini Suleiman hakukufuru, isipokuwa hao mashaitani ndio waliokufuru kwa kuwafundisha watu uchawi ambao walishuka nao malaika wawili, yani Harut na Marut, katika mji wa Babil ambao ulikuwa ukijulikana pia kama Babylon inayopatikana katika nchi ya Iraq ya sasa. Na hao malaika wawili hawakumfundisha mtu yeyote isipokuwa mpaka wamwambie, kwa hakika jinsi ilivyo sisi ni fitna na ni mtihani kwenu, basi msikufuru. Basi watu hao wa Babil walikufuru kwa kutumia uchawi katika namna isiyokuwa sawa na kumsingizia Mfalme Suleiman kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiongoza watu kwa uchawi. Na Allahu Azza wa Jalla akasema kwamba hawala Nabii Suleiman hakukufuru, ila hao mashaitani ndio waliokufuru, kwa maana waliotumia uchawi waliojifunza kwa malaika wawili Harut na Marut katika namna isiyokuwa sawa. Lakini tafiti haikuishia hapo. Nikaendelea pia katika kitabu cha maandiko matakatifu ya Biblia, ambapo nilipojaribu kupitia mstari nambari